Musatbi Natasha afisa mahera change pasirindi njedu mpatro sivyo kora kazi urumva wawili wawili kushikana ndo kupendana, kisirisiri kuliana ndo kueleana. Machozi yangu yafute, nilindie penzi baby, ili matatizo sinikute. Wendo mlizi baby, usoni na tapatapa eh. Usoni na tapatapa eh. Usoni na tapatapa eh. Nia yangu iwe nawe. Usoni na tapatapa, tapatapa, tapatapa eh. Usoni na tapatapa eh. Nia yangu takabatende majopaji iyo tu iyo tu ah abedu iyo tu.
Asante sana. Mimi niseme niweze kuwashukuru sana nyinyi wote ambao mmeweza kutuchagua hasa katika nyingi ambazo mngeweza kufuata na muda wako mmeweza kutupatia kwa siku ya leo. Sijui umeweza kuona tuko na nani na tunafanya nini. Mimi niseme tu kwamba nianze kumkaribisha. Habari yako?
Salama, salama dadangu.
Mi ningesema tu kwamba yule ambaye anatusikiliza ameshamuona tayari, ameshamuona, na kama unaweza kutuuliza ni nani, itakuwa kwamba haupendi kufuatilia huu mziki wa Buja Flava, lakini mi najua kwamba unatufuatilia, umeshamjua na umeshamuona.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa kukubalisha zaidi kama vile vile ambavyo tulikuwa tunamjua ndo angani, atupatie kapela kidogo.
Yes, my fans, mimi nipo, nilikuwepo na nitakuwepo. Kikubwa tu Burundi, tumekulia hapa, tumezaliwa hapa, so nyumbani kwetu Gatumba nimekulia sana, DRC kidogo, nikaenda Rumonge, Tanzania, so nimekaa sana, okay.
Mm. Mm.
Lakini mimi ningependa kuambia kwa ndugu zetu wasikilizaji, mashabiki zangu kwamba mimi nipo, nilikuwepo na nitakuwepo siku zote.
Mm. Mm. Mm.
Kazi ni nyingi tu ambazo nimefanya, kapela nzuri.
Mm.
Yes, twende. Hawatuweza, hawatuweza, mimi nawe kututenganisha, hata kidogo kututenganisha. Yes, mwili unataka ujengwe, na pendo lako lijengwe, ukitaka nijenge, ili baba ya ndoge. Yes, sina ujanja ninogeshe. Yes, ndio hivyo tu kidogo tu.
Yupo hapa, nadhani kwamba siku ya leo ni kupata burudani tosha, maana tulikuwa tunamkumbuka zaidi zaidi, hasa ambao mnatufuatilia kwa Indundi, mlikuwa kwamba hamuoni tunaongea nini, anafanya nini, lakini tulikuwa tunajiuliza yupo wapi, anafanya nini.
Yes.
Pass_lee, hivi tuseme kwamba ni bahati kuweza kukuona na siku ya leo tumekutana ndani ya Indundi.
Asante.
Unaweza katuambia Pass_lee alikuwa wapi huyu muda wote?
Yes, kitu ambacho naweza nikazungumzia zaidi sana sana zaidi tulikuwa katika utafutaji wa maisha, na isitoshi nipo katika East Africa, sio kusema kwamba nilikuwa mbali na East Africa, maana Tanzania, Kenya, Uganda ni East Africa.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa zaidi sana Tanzania, Dar es Salaam, nilikuwa naenda ma DRC nafanya show, naenda Kenya kidogo, japokuwa watu wengi walikuwa wapate habari zangu, lakini nilikuwa karibu yao zaidi. Alafu kuna nyimbo ambayo nimefanya na Barnaba inaitwa Nipumzike. Yes, ipo kwenye akaunti yangu, channel yangu ya YouTube.
Mm.
Ningependa ndugu zangu Warundi, tizameni nyimbo hiyo na mupokee vizuri ili tusupport zaidi.
Mm.
Najua yeyote akipita pita kule lazima ataona kazi zangu nilizozitoa mpya na kazi nyingi. Sasa hivi naandaa EP ndo ambayo naandaa sasa hivi ya nyimbo kama 5 zaidi sana, nitawapa bonus ya nyimbo 3.
Ah.
Ndio hivyo, ndo nimekuja Burundi kwa kutambulisha EP yangu zaidi ili niache nafanya kazi ya kutosha, Warundi wajue Pass_lee bado nipo. Yes, ni kama hivyo.
Oh, kumbe wala anasema yuko kimya bado anafanya kazi.
Yes.
Nadhani ambayo atafuatilia hichi kipindi hapo kwa description ataona kazi za Pass_lee, ataona hivyo vyote ambayo yuko natufuata.
Yeah.
Pass_lee, hasa kwa kutembea kwako, ni nini hasa umeweza kuona kama tofauti na nyumbani? Unajua kila mtu akitembea kuna vitu fulani unaona.
Yeah.
Ni nini hasa ulikuja kukiona huko?
Kikweli kitu ambacho kiukweli kuna baadhi ya vitu vingine siwezi kuzungumza sana, lakini nikisema ukweli, kweli bado sisi tuko nyuma kwa namna fulani, lakini sio kwa kusema kwamba tuko nyuma kimambo mengi, hapana.
Mm. Mm.
Nilikuja kuona game la kwetu Burundi, wasanii tunaimba vizuri na wasanii tuna vipaji vya kutosha.
Lakini kitu ambacho nilikuja kuona tu kipo ndani yetu, ushirikiano ndo mdogo zaidi kati ya redio na wasanii pamoja na Amical the Musician, hawajui kufuatilia jambo la wasanii wao, mziki wetu utafika wapi, unaona eh?
Mhm. Mm.
Hicho ndio kitu nimekuja kuona, kwa sababu Amical the Musician kama Basata from Tanzania.
Mm.
Na kwa kusema mziki uwe juu zaidi, ni cha kwanza watu wawekeze yani discipline, tuwekeze jambo la kazi, unasikia eh?
Mm.
Maana swala la kazi kuwa nzuri na kusema tutoboe zaidi ni kwanza tushirikiane sisi kama sisi, alafu tuiombe serikali yetu itupe mchango mkubwa wa nidhamu, watusaidie akili ya kuongoza mziki wetu, kwa sababu ya ministre de art, wale ule waziri wetu wa art akae chini, tumwombe kama baba, tupate sheria za kutosha katika nchi yetu, ili mradi wananchi watukubali sisi wasanii na wakubali sana zetu zote za nchi kwa sheria takatifu tena zenye nguvu zaidi, ili tuende nao vizuri.
Mm. Mm.
Basi ndio kitu ambacho naweza nikasema hicho. Yes, yeah.
Mimi nadhani kwamba maombi yako yameweza kufika hasa, yameweza kuwafikia wale wote ambao umeweza kuwataja.
Yeah. Yeah.
Basi Pass_lee, tuambie ni kazi gani ambazo umeweza kuzifanya nje ya nchi mpaka saa hizi unasema kwamba hizi zipo hapa?
Yes. Yes, ni kweli kuna kazi zangu nyingi ambazo nimefanya. Kuna Hawatoweza, kuna nyimbo nyingine inaitwa Yokyo nimefanya kwenye system ni kilugha ya Kibembe, maana nilikuwa namwimbia mwanamke wangu mmoja hivi ni Mbembe, sawa eh?
Mm. Oh. Yeah, nataka ujumbe ufike sawa.
Basi yes, mwanamke wangu ni Mfurero, ni Mkongo, unaona? Akasema kuna kaka zangu wanapenda uimbe hata Kibembe kidogo, nikaweka Kibembe ili kuwaridhisha.
Eh, eh, mm,
Mara nyingi mimi huwa naimba sana katika lugha ya Kiswahili, lakini kuna wakati mtu meneja anaweza akasema kwamba nahitaji unifanyie jambo kama hili.
mm, mm.
Maana nina watu mafanzi.
Ah, eh, mm,
Kuna fanzi mwingine anasikia mimi nitasupport hichi, lakini nahitaji uniimbie kitu kama hichi. Huwezi kataa, kwa sababu sisi nia yetu ni biashara na kupambana na muziki zaidi uweze kufika mbali.
kweli. Mm,
Lakini kuna kitu ambacho ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba kazi zipo za kutosha, maana kuna nyimbo ambazo zipo campaign.
mm,
Sawa eh?
mm, yeah.
Bado sijazitoa, lakini nilikaa kwanza naandaa upako wa nyimbo zangu vizuri, ili mradi zikija kutoka Warundi waseme ndio, basi ni msanii bora tena, atakuwaga msanii bora miaka yote kuanzia leo mpaka kesho. Yes, ni kama hivyo.
Na mpaka saizi sasa, kuhusikana na kile kitu mtu anasema hichi mimi nishaga ukifaidika kwa mziki, ni kipi hasa Pass_lee anaweza katuambia?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba nilichofaidi katika mziki sio kikubwa sana, lakini nimefaidi kuwa nimejijengea jambo fulani.
Mm,
Sasa hivi naweza nikaishi vizuri kisanaa, kwa sababu nilivyotembea nikaonaona vitu vingi mbalimbali, sawa.
mm, mm, mm,
Mind yangu sasa hivi imekuja itulie kidogo, niwaze nitafanya nini cha kusaidia wengine na pia na kufanya kitu gani cha kutufanya game letu liwe juu zaidi.
mm,
Ni kama hayo tu.
mm.
Yes, yeah.
Na kwa yule shabiki wako ambao saizi anasema nimeshamuona Burundi, yuko Burundi, unaweza kumwambia unakuja kukaa muda gani, wala wewe ni nenda rudi?
So kitu ambacho kilichopo siwezi kusema kwamba sitotoka.
Mm,
Mimi nipo nyumbani, hapa ni home. Burundi ni nyumbani, ndipo nimejengewa katika mazingira yote, nikawa star bila nyinyi mashabiki zangu from Burundi, wala nisingejulikana nje huko napokwenda.
mm, mm,
Kikubwa ambacho naweza nikasema tu, waendelee kunisupport, waende zaidi sana kwenye mitandao yote ya kwangu, kwenye akaunti zangu zote, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, pote namba yangu zipo pale.
mhm, mm,
Natumia namba ya Tanzania, lakini na namba ya hapa pia itakuwepo kwenye WhatsApp.
mm,
Ningependa kuambia tu kitu kimoja kwamba wajitahidi sana kama ndugu zangu.
mm,
Wasijali wala wasihofu kwa sababu yangu. Hata nikiwa nje ya nchi, kule nje, wajue kwamba nimekwenda kufanya kazi, waendelee kufuatilia kazi zangu zaidi.
mm, yeah.
Ndicho ninachowaomba. Lakini mimi bado nipo Burundi na maisha yangu yapo Burundi, kwa sababu familia yangu yote ipo hapa Bujumbura.
Mm.
Yes, ndio hivyo.
Mm.
Yeah.
Na kama Pass_lee anaweza katuambia kama sio siri, huyo mpango wako wote nzima unatuambia kwamba ni nyimbo mpya au ni nyimbo mpya ambazo utatengeneza au kuna zile za zamani zitachangiwa hapo?
Zaidi sana katika nyimbo mpya ambazo nilizokuwa nazo, najua kuna nyimbo kama 5, lakini bonus zitakuwa nyimbo 3 ambazo watu wameshasikiliza, lakini ni nyimbo ambazo wengi hawajazisikiliza sana.
Mm. Mm.
Nitaweka kwa sababu Ni nyimbo ambazo nimezipenda, unajua eh? Na nimeona sijazifanyia promo kadiri inavyotakiwa.
Mm.
Inabidi nifanye promo afu sitatoka na video zije na mvuto mwingine tofauti na hilo.
Mm.
Yes, najua ndio hivyo.
Ya, na wale wasubiria mambo ya soni soni, unaweza kuwapatia sasa moyo kwamba watosubiria sana na uweze kuambia wasubirie muda gani?
Kikubwa mimi ningesema kwamba mwezi huu kulikuwa mambo mengine yalikuwa yakinifunga ya kimaisha na familia, lakini mwezi ujao nitakuwa niko huru zaidi.
Mm.
Alafu ndio nitaita kila media, nitaita kila redio, nini kama nyinyi taalika mje mnisaidie, mnisapoti ili mradi tuweze kutangaza EP yangu itoke.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Nawaza labda iwe album ama iwe EP. Nasikia eh?
Mm.
Ndivyo ninavyowaza. Yes, ndio hivyo.
Na hasa kwa kuweza kuiachia, unajua kuna mtu ambaye anakuambia mimi mambo yangu tu nikimaliza tu naweka YouTube wafanzi wangu wafuatilie, au kuna concert utakuja kuwaandalia ili waone moja kwa moja hivi.
Ikiwezekana kikubwa zaidi YouTube nitaweka, lakini huwezi kuweka YouTube bila kuwaridhisha mashabiki.
Mm.
Maana kuna mashabiki zangu wa sehemu mbalimbali wanahitaji nipite, niwatembelee, wanione, wajue afya yangu ikoje.
Mm. Mm. Mm.
Yes, wanaweza wakaniona kwenye TV hivi, lakini wanatamani kujua afya yangu ikoje.
Mm.
Sawa, eh?
Mm. Mm.
Naendeleaje, au sio eh? Kikubwa kilichopo mimi kama Pass_lee nitajikaza. EP yangu ikitoka nitatembea mkoa kwa mkoa wa Burundi.
Ah.
Chaque province nitatembea nikifanya show pamoja na nje ya nchi, kwenda natafuta jinsi gani mashabiki. Nataka nijue tu vipi mashabiki zangu wanavyonipenda na niwaoneshe watu na wale wenzangu tunaofanya kazi pamoja wajue kwamba yes, Pass_lee ni kipenzi cha watu na mziki wangu unafika mbali kiasi gani.
Mm.
Ndivyo ninavyotaka zaidi.
Ya, mmeshamsikia na mmesikia ni nini malengo yake. Pass_lee, niambie hapa kwa East Africa kwanza, ni msanii gani ambao huwa unasemaga huyu nikifanya naye kazi zetu zinaweza zikaonekana bora?
Kwa kweli East Africa kuna wasanii wengi ambao wapo vizuri na wanafanya kazi vizuri na waheshimu sana wakubwa zangu, na kuna vijana wengine mimi nawazidi hata muda wa mziki.
Mm. Mm. Yeah.
Ni vijana wadogo lakini wananipa respect yangu pia kwenye game.
Mm. Yeah, kuna wako sawa.
Lakini kuna ambao wako vizuri, naangalia ni vijana ambao wanapambana vizuri, lakini kivyangu zaidi tofauti na wasanii kama nne ambao nina vision nao, sababu ni wasanii ambao sasa hivi wanaipeleka East Africa mbali zaidi, nasikia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kusema leo nitaongea, mimi huanga si mwongeaji wa mambo yangu, lakini wenyewe watakuja watajionea kwa macho kwa huyu jamaa si mtu wa kawaida, ni mpambanaji kweli kweli.
Mm. Mm.
Zaidi sana sitaki kumtaja jina kwa sababu nikitaja jina hapa tupo kwenye interview ya Pass_lee, siwezi kumtajia brand mtu mwingine.
Eh, eh. Mm.
Yatakuwepo siku tutakapofanya mazungumzo na tukielewana, ndipo nitakuja kusema msanii fulani na msanii fulani, hao nipo tayari kufanya nao kazi.
Mm.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Na huku kutembea, unasemaga mtu akitembea huwa anapoteza hata kujua nyumbani panafanyika nini. Basi kwa sasa unaweza kutuambia mambo ya Burundi, ni nyimbo gani ambayo saa hizi inavuruga?
Kwa kweli mimi nikisema kweli nyimbo za kwetu Burundi, kuna kitu ambacho nimekikuta hakipo sawa kwenye game letu la Burundi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua muziki wetu wa zamani, tulipokuwa tunafanya kazi zetu zamani, sisi wakina Faria Zero, ule wakati tulipotoka sisi, nyimbo zetu zilikuwa zinafika nje, zinaenda sana nje.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi nyimbo sasa hivi za hapa kwetu Burundi hazifiki nje.
Mm. Mm.
Unaipata vizuri, zinakuwa zinachezeka hapa tu.
Mm.
Unapata vizuri eh? Lakini nilikuja kujikuta kuna wimbo mmoja Mr. Sat-B, nikaja kuona Sat-B avec Medi, nimeona muziki wake umetembea vizuri.
Mm. Mhm. Yeah.
Yes, nimeuenjoy, nimeupenda.
Mm. Mm.
Nisiwe mnafiki, maana muziki ni kuongea ukweli.
Eh.
Unasikia eh? Pia nakuja kuona Lolilo yuko vizuri, kafanya nyimbo zake.
Eh. Mm.
Nikaja kwa ndugu yangu Fizzo, kunywa bia, nilikuta yuko vizuri, nafanya kazi vizuri.
Mm. Yeah.
So ni jambo kubwa kwa wakubwa zangu wamefanya vizuri na ndugu zangu wamefanya vizuri.
Mm.
Nikija kuangalia wasanii wa sasa hivi namkuta huyu kijana wangu nani huyu MB_Data, ndio nilipoingia hapa nimesikia caption zake, nimesikia song zake, nikaona zinakwenda vizuri na anajitahidi kufanya kazi pamoja na Mr.
Eh, bidada. Mm. Ah. Yeah.
Champagne, na kidogo anatikisa mtandaoni kwa sababu mtandao, lakini mtaani sijamsikia sana, ila mtandaoni namuelewa vizuri, ila mtaani bado.
Mhm. Mm. Kula natikisa. Mm.
Ningependa kumpa ushauri kama ndugu yangu tu ajitahidi mtandaoni na ajitahidi na mtaani pia watu wamuelewe.
Mm. Yeah. Mm.
Isitoshi nikamkuta dadangu Natasha kwa wanawake. Dada Natasha yuko vizuri, watu wanamuelewa, wanamsikiliza, Lakini ajitahidi kufanya mziki ambao uko bora zaidi ili nje wazidi kumkubali zaidi, sababu mziki wetu uko hapa nyumbani tu, lakini kutembea nje ni vigumu sana sana.
Mm. Mm. Ndio hiyo ameigundua kwamba ni hapa nyumbani kutembea ni vigumu. Sasa wewe unadhani kwamba wafanye nini? Kama wewe unadhani kwamba ni kipi cha kufanya?
Kikubwa tu ni kucheza na social media, alafu kitu kingine kucheza na mziki mzuri, kutizama upepo unaelekea wapi. So kitu kilichokuwepo, siwezi kataza mtu asimbe Kirundi ili havume nje. Unaweza ukafanya mziki wa Kirundi mzuri, lakini nje wakaupokea vizuri. Meddy anafanya nyimbo ya Kinyarwanda na inavuma kwa sababu anatengeneza melody ambayo iko special, ambayo ipo ndani ya watu. Sawa, ipo Marekani, Kenya, Uganda, kote wanaisikiliza. Sawa? Kilichopo tu Burundi kwetu hatujawa na style yetu maalum inafanya watu wajue kwamba Warundi wanavutiwa kwa kitu, yaani wanatuvutia kwa kitu fulani. Ndio shida ya kwetu Burundi. Maana sisi wote bado tunafanya zile style ambazo zipo katika dunia.
Ndio.
Hatujawa na kitu cha kwetu kama sisi tufanye kitu na kiende na dunia mzima itambue sisi tunafanya kitu gani. Ningependa kuambia wasanii wenzangu tu kwamba tushirikiane, tubuni kitu kimoja ambacho kitaleta maendeleo zaidi. Ndio kitu ambacho ningependa kuambia ndugu zangu. Tubuni kitu ambacho kitakacholeta maendeleo, kwa sababu tukifanya mziki uliokuwa bora zaidi, ambao uko international zaidi, utatufanya tusonge mbele na tufikie malengo zaidi, kwa sababu mziki wetu haujavuka boda kabisa. Hii ni kweli nawaambia. Lakini na imani kupitia Pass_lee au pamoja na wasanii wengine wenzangu, tutashauriana vizuri na mziki wetu utakwenda mbele zaidi.
Yeah.
Tutafika tu, kwa sababu tuna imani hiyo. Ndani yangu nina imani hiyo.
Yeah.
One day tutafika. Yes, ndivyo.
Ndio hivyo umeshamsikia na anapenda zaidi msikike huko na huko, lakini huko kutembea kote Pass_lee, eti kuna wakati unakuwa kwamba unasahau hata lugha ya nyumbani. Sijui kama Pass_lee yeye iko kiaje hivyo kuhusikana na lugha, sijui unakuwa sijui atuambie nini, sijui atuambie nini ili tukubaliane kabisa kama lugha ya Kirundi bado yupo.
Kirundi sawa sawa Kirundi Ndakizi.
Barundi ndabakunda kandi namwe murankunda.
Ikintu ndashaka kuvuga kubera ndafise impano sawa yo gutera imbere, sawa, guteza imbere ibintu. Ndashaka kubwira Abarundi bose, sawa, ndashaka mumenye ko jewe ndi umuririmbyi w'Abarundi, ndabakunze cyane, urumva? Nataka mnipende sana, unasikia? Ndio nia yangu zaidi. Kikubwa sidazi cyane sawa kuvuga, sijui sana kuongea Kirundi sana, lakini Kiswahili kiliniingia sana kwa sababu ya kutokukaa sana sehemu ya Kirundi Kirundi.
Ndio hivyo. Na unajua tena mtu wa mjini mjini tena.
Yes, ndio hivyo. Yes, tumeishi mjini Buyenzi, Bwiza, mmekaa Rumonge, tena Gatumba kwetu naenda kule. Yaani akili, yes, yes, ndio hivyo.
Kwenda kule vitu vinachanganya. Ndio hivyo basi, mimi nimeweza kuwakubalia kwamba leo ni siku ya burudani.
Yeah.
Unajua kwamba kukutana na sauti ya jogoo alafu iondoke hivyo, wewe ungetupa tu burudani kabisa, alafu mafanzi pia waendelee kufurahi.
Yeah. Yes. Oh, huyu anataka sasa kunichonganisha. Bwana, kuna nyimbo nzuri tena ambazo ni kali kali mno. Sitokudanganya. Mimi nafanya kazi yangu. Alafu kazi yangu itakayokuja hii sio ya mchezo. Nakupa ukweli kama ndugu yangu.
Kabisa. Mimi nadhani hata kama anasikiliza atajua.
Kitu ambacho ningependa kuambia, wawili wawili kushikana ndo kupendana, kisirisiri kuliana ndo kuleana. Machozi yangu yafute, nilindie penzi baby, ili matatizo sinikute. Wendo mlizi baby, usoni na tabataba usoni na tabataba usoni na tabataba nia yangu iwe nawe, usoni na tabataba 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 usoni na tabataba nia yangu takabatende majubaji iyo tu iyo chwe abedu iyo chwe. Thank you. Hiyo ni kidogo ya Kibembe. Nilimwimbia mwanamke wangu sana kwa sababu huwa ni rafiki yangu sana, alafu mke wangu Beniti. Kuna sometimes ananiambia, baby, Wabembe huku wanakupendaga sana, unaona? Ukiimba kwa Kibembe huku Marekani, Norway, watakupenda sana, unaona? Ndio wanajaribu kufanya hivyo ili nao Wabembe wafurahie. Ni mashabiki zangu niwatengeneze.
Si unajua wewe ni sehemu zote, kila mtu anapasha afurahi.
Yes, kwa sababu ndio hivyo, ni kama hivyo tu. Yes, yes.
Mimi nadhani tunaweza tukakesha tukikaa hapa, lakini basi mimi niseme tu kwamba neno moja kwa mashabiki wako.
Yeah. Mashabiki zangu ningependa kuambia jambo moja tu. One day must, muziki wa Burundi utakwenda mbali sana.
Nahitaji Warundi wote ambao mpo nje ya nchi, huko Ulaya, Australia, Canada, sehemu zote, na marafiki zangu wengi Warundi na ambao tumefungua hata studio Tanzania, Dar es Salaam. Ningependa kuwapa ushauri kidogo tu kwamba tutumie kazi tukiwepo nyumbani. Nje ya nchi hamna solution sana. Nafanya kazi nikiwepo nje, japokuwa naweza kufungua makampuni, maofisi ya kutosha, lakini ndani ya nyumbani kwenu jenga kwanza, ili mradi nje ndo twende kupasua zaidi. Lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja, endeleeni kusubscribe account yangu ya YouTube, pia endeleeni kucomment Indundi na kusubscribe account yao izidi kupanda juu zaidi, Indundi TV.
Yeah.
Kikubwa anahitaji ni support, na tusapoti sisi vijana kama tunapambana kwa ujana wetu, ili mradi mziki wetu wa Burundi uweze kupanda juu. Usinipende mimi tu, sikiliza mziki wote na wasanii wengine ambao unaowajua from Burundi, maana mimi napenda mziki wa kwetu uendelee mbele. Sitaki awe mmoja tu, hapana, tuwe wengi katika game. Yeyote atakayekuja na ubinafsi tumbague, tumweke pembeni, tufanye kitu cha kwenda mbali zaidi. Tusisikilize sana maneno ya kusema kubera kubera ni Musatbi Natasha afisa mahera change pasirinde jedu mpatro, sivyo? Kora kazi urumva, nataka kazi iendelee.
Kazi ndio itakutetea.
Yes, tufanye mziki mzuri ambao utatutangaza. Tusichukulie, tusiwe na mafikira madogo kuwaza karibu tukashindwa kufanya vitu vikubwa.
Yeah.
Tutizame talenti, tutizame kipaji, maana tukikukuza kipaji kizuri tunaendelea na tunapata mafanikio na tunapata wawekezaji ndani ya nchi. Ndio kitu tunapenda.
Yeah.
Yes. Yeah.
Asante sana, mimi ningesema kwamba nakushukuru kwanza kwa muda wako na kuweza kutoa ule ujumbe wako.
Asante, asante, asante. Asante.
Nibaze yuko muri benshi bariko badukorera kuri Indundi mwamaze kumwumva Pass_lee, nawe wumvise ko Ikirundi ari neza kandi yashoboye no kubisigura neza no mu Kirundi.
Yes. Yeah.
Reka tubashimire gumana natwe, ico bita subscribe gusa ntucibagire, ugumane natwe tuzokoma tugushikiriza abaririmbyi bose iyo bari Indundi turi ngaha ku bwanyu.
Yeah. Yes, ndivyo rero.